Karibu sana, karibu sana katika siku ya leo. Natumai Bwana amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa pamoja nawe. Natumai wiki yako imekuwa njema, hata yangu ilikuwa njema. Mungu ametuhifadhi na amekuwa pamoja nasi. Ikiwa ni siku njema Mungu ameifanya, ni siku ambayo tunamrudishia shukurani, ni siku ambayo tunamtukuza, ni siku ambayo tunamwambia ni yeye tu anastahili sifa na utukufu, maana hauwezi lolote bila Mungu. Ni Mungu anakuwezesha kuamka, si jambo la kawaida. Ni Mungu tu anakupea neema ya kuamka. Kulala si kitu cha kawaida. Kuna wengi ambao walilala lakini hawajaamka, lakini we Mungu amekupenda na amekupea rehema ya kuona siku ya leo. Ndio maana una fursa ya kumrudishia Mungu shukrani. Wananiita Onyango Erick, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ningependa nikuambie kwamba Mungu anakupenda na upendo wake hakuna kitu ambacho kinaweza kukutenganisha na upendo wa Bwana. Nilikuwa nafunza somo ambayo ningependa niendeleze kidogo. Nilikuwa naongelea kuhusu raia wa ufalme wa Mungu, raia wa ufalme wa Mungu, na nikakwambia kwamba ndio mtu akuwe raia wa taifa fulani lazima vitu vitatu vifanyike. Pengine anaweza kuwa raia kupitia ile njia ya kuzaliwa, kuna ile ya kujisajili na kuna ile pia kupitia ndoa. Pia ufalme wa Mungu lazima pia uingie kwa utaratibu fulani. Na nikakwambia kwamba utaratibu wa kuingia katika ufalme wa Mungu ni kumkubali Kristo. Watu wengi sana wanajua kwamba ufalme wa Mungu ni baada umekufa ama wakati wa rapture ama wakati ya kwenda mbinguni. Ningependa nikufahamishe kwamba ufalme wa Mungu wakati ambapo umemkubali Kristo ndio ufalme wa Mungu, unaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Unakuwa mmoja wa raia wa ufalme wa Mungu. Ningependa nikuambie kwamba nikaongea kuhusu nilikuwa natumia maana mimi nimekaa katika nchi ya Waarabu ambao iko na mfumo ya mfalme. Kwa hivyo nilikuwa natumia hiyo taswira kamili ya taifa ile. Na unagundua kuna vile ufalme inafanya mambo, kuna vile mikakati fulani, kuna zile inafanya vitu vyake. Ndio maana nilikuwa natoa zile vitu ambavyo vinafanana, ufalme za hapa duniani na ufalme wa Mungu. Na leo ningependa niseme kwamba ufalme uko na jinsi unafanya mambo yake. Ufalme uko na mambo, jinsi inafanya mambo yake. Ukiangalia ufalme fulani, kuna vile hata ukiona huyu mtu unajua huyu mtu anatoka mahali fulani. Ukiwa pale pengine wewe unaweza kosa kujua, lakini kuna venye Mwarabu wa Qatar, Mwarabu wa Bahrain, Mwarabu wa Oman, Mwarabu wa Kuwait, kuna venye wako na utofauti jinsi wanafanya mambo yao. Hivyo ndivyo pia ufalme wa Mungu lazima kukuwe na jinsi vitu zinafanyika. Ndio maana kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema kwamba tusiige, we should not be conformed to the pattern of this world. Yani kuna mfumo fulani ya hii dunia. Ndio Biblia inatuambia tusiige hiyo mfano, lakini tubadilishe mawazo yetu. Don't be conformed to the pattern of this world, but be renewed by the transformation of your mind. Lazima vile unafikiria iwe tofauti na vile watu wengine wanafikiria, maana ufalme wako iko na mambo yake. Paulo anasema kwamba zoezi ya mwili ni muhimu. Unapata ndugu mzuri, unapata dada mzuri, anasema sasa mimi nataka nifanye zoezi, alafu anaenda zoezi ambaye si ya ufalme ya Kikristo. Unapata ule mtu anasema mi naenda pale kufanya yoga. Ukiangalia yoga, ukianza ni zoezi, lakini iko na viwango. Kuna kiwango ikifika inaacha kuwa zoezi, inakuwa ibada, na si ibada ya ufalme ya Ukristo. Kwa hivyo unapata pale wakati ambapo unazidi unaanza kufanya ibada vitu ambavyo huelewi, maana hiyo si ya ufalme ya Wakristo. Yoga ni ya ufalme ingine. Kwa hivyo Wakristo, wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, lazima ujue kuna vitu vya ufalme na kuna vitu si za ufalme.
Saa ingine nakuona tauni, saa ingine unatokea Donholm.
Wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, ni muhimu ujue kwamba
Kama uko upande ya tauni. Ama tauni ni kwenda unaenda.
Mungu ndiye anaongoza hisia zako. Mungu ndiye anaongoza hisia zako. Hauwezi kuwa katika ufalme wa Mungu Na unafanya vitu kulingana na mapenzi yako. Ufalme inaongoza hisia za raia wake. Hata Kenya wanaongoza hisia za watu. Ile wakati ambapo walileta unga 100, si watu walifurahi? Na wakiongeza bei ya mafuta watu wanalalamika, maana ufalme inaongoza hisia za watu wake. Ufalme wa Mungu pia inaongoza hisia za watu wake. Maandiko inasema katika Kumbukumbu, kitabu cha Mhubiri, tukisoma kitabu cha Mhubiri 9 kuanzia mstari wa kwanza, ningependa nikuambie Mungu anaongoza hisia za watu wake. Hauwezi kusema kwamba mimi nimeokoka lakini wewe ndio mtu ambaye anatusi watu. Hauwezi kuwa unasema nimeokoka na wewe ndio mtu ambaye unaongea mabaya. Wewe wakati unasema nimeokoka lakini maandamano wewe ndio wa kwanza kutupa mawe. Unasema mimi nimeokoka lakini wewe ndio wa kwanza kuongea vibaya. Mungu anaongoza hisia za watakatifu. Tukisoma kitabu cha Mhubiri 9 kuanzia wa kwanza, maandiko inasema, I thought long and hard about all this, and so that God controlled the action of the wise and the righteous people. God controlled the action of wise and righteous people, even their love and their hate. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye ameokoka, ukiwa katika ufalme, Mungu anaongoza hisia zako. Kuna vitu ambavyo huwezi kufanya, maana Bwana anaongoza hisia zako. Kuna maneno huwezi kuyazungumza, maana Bwana anaongoza hisia zako. Wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, Mungu anaongoza hisia zako. Hata vile unapenda na vile unachukia, Mungu anaongoza hisia zako. Mtu wa ufalme wa Mungu, Mungu anaongoza hisia zake. Wakati ambapo umeokoka, lakini wewe ndio unasengenya watu, inaonyesha Mungu hapo hauko katika ufalme. Mungu aongozi hisia zako. Sulemani hapa anasema Mungu anaongoza hisia za mwenye haki. Ndio maana Sulemani kwa miaka 40 hakupigana vita yote, maana Mungu alikuwa anaongoza hisia zake. Daudi, Mungu alikuwa anaongoza hisia zake. Tunajua kwamba Sauli alitaka kumaliza mara nyingi sana, lakini Daudi ilikuwa wakati ambapo anapatana na Sulemani anakosa kumaliza, maana Bwana alikuwa anaongoza hisia zake. Mtu ambaye ako katika ufalme hawezi kuwa wa kwanza kuchoma mtu. Hawezi kuwa wa kwanza kununua petroli kuchoma. Tumesikia mtu ni mwizi, unachoma huyo mtu. Mungu anaongoza hisia zako. Mungu anaongoza upendo wako, maana uko kwa ufalme. Wacha Mungu aongoze hisia zako, maana ufalme ni ufalme ambaye ni ya nuru, ni ufalme mzuri sana. Ningependa nikuambie, ukiangalia mataifa nyingi kuna mavazi rasmi. Ukiangalia Afrika Kusini wako na mavazi zao rasmi. Ukiangalia nchi kama Uingereza, Scotland, wako na mavazi yao rasmi. Ukiangalia wa Nigeria, unajua yule ni Mnigeria, maana wako na mavazi zao rasmi. Ukiangalia ule raia wa Ghana, kuna mavazi fulani ambao wanavaa, ambao ukiangalia unaweza kufikiria ni kama Nigeria, lakini ukikuwa nao wanakuambia ile ni ya Mghanian, maana kuna mavazi ambao wanavaa. Wa Cameroon, wa Togo, kuna mavazi zao ambavyo unaweza kufikiria zinafanana, lakini kuna mahali ambapo hazifanani. Wale watu wako na mavazi yao. Hata Kenya kuna wakati walikuwa wanasema tunataka tukue na mavazi yetu kirasmi. Watu wa ufalme wako na mavazi zao. Ukiangalia nchi kama Qatar, wale wa Katari wako na mavazi zao rasmi. Ukiangalia pale unaweza kuona pengine wamevalia zile zinafanana, lakini ukikaa na Mkatari anakuambia utofauti kati yao na Mbahrain. Kuna utofauti kwa ajili kuna mavazi ambayo ni ya kiufalme. Pia ufalme wa Mungu kuna mavazi ambaye Wakristo wanafaa wavae. Kuna mavazi ya Wakristo. Biblia ikiongelea mavazi inaongelea tabia. Kuna tabia fulani ambayo Wakristo wanafaa kuwe nayo. Kuna tabia ambaye lazima tuwe nayo kama Wakristo.
Mavazi fulani inafaa tuvae. Kuna mavazi ambaye huwezi kusema kwamba navaa tu kitu lolote. Hapana, kuna mavazi ya Kikristo. Ningependa tusome kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia 12. Maandiko inasema, you are the people of God. He loved you and chose you for his own. So then, ningependa unakili hii. So then, hata kama uko na kalamu pale, eka hapo mistari. So then, you must clothe yourself. Unafaa uvae compassion, huruma, kindness, ukuwe mtu na utu, ukuwe na humility, unyenyekevu, ukuwe na gentleness, ukuwe na patience, ukuwe na tolerant with one another and forgive one another. Hii ni mavazi ambaye Mungu anatuambia tuvae. Mkristo, mtu ambaye ako katika ufalme wa Mungu, Mungu ametoa mavazi yenye uvae, mavazi ambaye ni upendo, mavazi ambaye ni huruma, mavazi ambaye ni unyenyekevu, mavazi ni ambaye ni utu. Hivi ndivyo mavazi ya Wakristo, mavazi ya uvumilivu, mavazi ya be tolerant. Vumilia jirani yako, vumilia rafiki yako, vumilia mke wako, vumilia mme wako. Hivi ndivyo mavazi ya ufalme wa Mungu. Ukiwa pale umevalia mavazi haya, Mungu anakuona uko sawa. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 3, maandiko inaongelea kuhusu kanisa iliyekufa ambayo inaitwa Sardis. Inasema uvae mavazi masafi. Haya ndiyo mavazi ambayo Biblia inaongelea, mavazi ambaye ni tabia. Watu wa ufalme lazima wajue mavazi yao ni aina gani. Waangalie mavazi ambao wanavaa, waangalie mavazi ambaye ni upendo, mavazi ambaye ni unyenyekevu. Hatuwezi kumwona Bwana kama hatuna unyenyekevu. Maandiko inasema kwamba blessed are the meek for they shall inherit the earth. Mnyenyekevu ndio ataweza kumiliki dunia. Lazima tukue wanyenyekevu. Hivi ndivyo Biblia inataka. Hivi ndivyo mavazi ya kiufalme. Ufalme wa Mungu lazima tuvae mavazi, mavazi ambaye Biblia inasema ni huruma. Ukiangalia Matendo ya Mitume, walijawa na huruma sana. Ukiangalia manabii, walijawa na huruma sana, maana walikuwa wanajua mavazi ya kiufalme. Angalia mtu kama Musa. Musa, kuna ule jamaa ambaye anaitwa Kora. Kora alikuwa Mlawi. Anakuja pale anasema, mimi sasa nimetosha kuhubiri vile watu siku hizi wanafanya. Mimi sasa niko na watu, nataka unipe madhabahu, hata mimi nihubiri vile unahubiri, na pengine wewe hujaitwa kiukuhani. Akaenda pale akachochea watu, watu wakamwambia Musa, kaa kando, achia ujamaa. Musa akalilia Bwana. Bwana akamkumbusha kwamba huyu mimi nimekuita, huyu ni Mlawi. Kwa hivyo unapata Kora akaanza kuleta mgawanyiko katika kanisa. Kuna wakora wengi sana. Wewe umeitwa ukuwe mwimbaji, unaanza kupiga mchungaji vita, ati mimi sasa hata mimi naweza kuhubiri. Akikwambia ngoja kidogo, unatoka unaanzisha kanisa lako. Musa, Mungu akataa kuangamiza Kora. Musa analilia Kora, anaambia Bwana usimwangamize, maana amevaa mavazi ya huruma. Mungu anataka tukue na mavazi ya huruma. Yesu anaombea wale watu ambao wanamfanyia mabaya. Paulo anaombea wale watu ambao wanamfanyia mabaya, maana amevaa mavazi ya huruma. Hii ndio mavazi ya ufalme wa Mungu. Raia wa ufalme wa Mungu ni yule ambaye anataka familia yake ikuwe ndani ya ufalme. Kuna hivi sasa ukipata nafasi ya kuenda ng'ambo, ugaibuni, kitu cha pili utataka kuleta familia yako wakuje kwa ufalme. Kuna mtu ambaye najua familia yake imeenda Canada juzi. Ameng'ang'ana sana kuchukua familia yake iende Canada. Imemgharimu, amejaribu mbinu zote, lakini baadaye Mungu akampea bahati, akaweza kuenda na familia yake. Unagundua kwamba Watu wanataka kuenda Marekani na familia zao. Watu wanataka kuenda Australia na familia zao. Watu wanataka kuenda Canada, kuenda hizi nchi ambazo tunajua, kuenda Paris, kuenda nchi kama Uholanzi na familia zao. Watu wanataka kuenda mataifa mazuri na familia zao. Lakini unapata ufalme wa Mungu, mtu hataki kuenda na familia yake. Mtu anaenda kanisani peke yake, anaacha watoto wanaona cartoon. Mtu anaenda kanisani anaacha watoto wake wanacheza pale na watoto wa majirani. Hatutaki kuleta watoto wetu kwa ufalme, na ufalme inataka tufanye kazi na watoto wetu. Mungu anataka tukae ndani ya ufalme na familia zetu. Mtu hata akishinda green card anataka aende na familia yake. Tunaona watu wa Biblia walipenda kukaa kwa ufalme na familia zao. Mungu anapendezwa wakati tuko katika ufalme wake na familia zetu. Mungu anapendezwa wakati familia inaabudu Mungu pamoja. Ukiangalia Biblia imetaja familia ambazo ziliabudu Mungu, familia ambazo zilikuwa katika ufalme wa Mungu pamoja. Inaongelea ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20, enda pale 7 hadi 9. Inaongelea kuhusu kuna evangelist ambaye anaitwa Philip, alikuwa pale na binti zake wanne ambao walikuwa katika ufalme wa Mungu pamoja. Tunajua mtu kama Cornelius. Cornelius, Biblia inasema alikuwa mtu mzuri ambaye aliabudu Mungu pamoja na familia yake. Tu unajua ule mtu ambaye anaitwa Crispus, ukisoma Matendo ya Mitume 18 inaongelea ujamaa aliabudu Mungu pamoja na familia yake, maana walitambua umuhimu ya kuabudu Bwana na familia. Kuna wakati Paulo analalamika, kwani mimi sijaruhusiwa kufanya huduma na familia zangu na mke wangu kama vile mitume wengine? Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 hadi 5. Kwa hivyo inatufundisha katika ufalme wa Mungu ni ya familia. Wakati ambapo utaleta familia yako katika ufalme wa Mungu, watakuwa katika ufalme ya giza. Kuna kitu ambacho kinahuzunisha sana. Wasichana na vijana, haswa wanarika, wamejikita katika mambo ya ushoga sana. Ukiangalia simu zao ni mambo ya ushoga. Ukiangalia video ambavyo wanaona ni mambo ya kichoga, maana wameingizwa katika ufalme ya giza. Mungu anataka tulete familia zetu katika ufalme ya nuru. Mungu anataka tuabudu Bwana katika ufalme wa nuru. Ufalme wa Bwana inabariki familia wakati wako pamoja. Mungu anapendezwa familia zikiwa pamoja. Familia ilikuwa mpangilio wa Bwana. Bwana ndiye aliona si vyema mtu akae peke yake, akaleta familia. Kwa hivyo Mungu anapendezwa wakati ufalme wa Mungu inakuwa na familia. Wakati Bwana anaenda kanisani na mke wake, Mungu anapendezwa sana. Wakati familia inaenda kanisa, Mungu anapendezwa sana. Maana hivi ndivyo ufalme inavyotaka. Mitume waliabudu Mungu na familia zao. Kuna watu wengi sana waliabudu Mungu na familia zao, na hivi ndivyo Mungu anataka. Wakati tuko katika ufalme, Mungu anataka tuabudu Bwana pamoja na familia zetu. Ufalme inataka tuabudu. Ufalme inataka tuheshimu viongozi. Kama wakati ambapo hautaheshimu viongozi, utajipata taabani. Mungu anataka tuheshimu viongozi. Ukiangalia Agano Kipya, utapata kwamba wameongelea kuhusu heshima kwa utawala. Paulo ameandikia makanisa, anawashauri waheshimu utawala. Ukiangalia akiandikia Timotheo, akiandikia Tito, anawashauri waheshimu utawala. Petero ameandika, Yohana ameandika, wanaambia watu waheshimu utawala. Na ningependa ujue kiini cha hii maneno. Na ukiangalia watu wa Biblia waliheshimu viongozi, maana walitambua uongozi inatoka kwa Bwana. Walijua uongozi inatoka kwa Bwana.
Hata kama kiongozi hajafanya vizuri, ni wajibu wako wa kumheshimu. Najua kuna watu wengi sana, haswa watu wa Luo Nyanza, wamevunjika moyo sana, wamekasirika sana baada ya kupewa wizara moja. Wizara moja ambaye pia haina maana sana, tunaweza kusema kwamba ni kama idara. Ni wizara ambaye nguvu yake iko pale Kilimani, Westlands, Lavington, ikikuja pale tu. Yaani ni wizara ambayo unashindwa licha ya kuwa na wale wasomi wote. Naye kuna eneo ambayo imepewa wizara 7. Kwa hivyo kuna watu wengi sana wanaongea vibaya, lakini maandiko yanatuambia tujue jinsi tunaongelesha viongozi. Hivi ndivyo tabia za kiufalme. Lazima tujue jinsi tunafanya na viongozi, tunawaheshimu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 22:28, maandiko yanasema, do not speak evil of God and do not curse a leader of your people. Usianze kulaani hata kama tumepewa bidhaa ambayo inakaa idara, haufai kulaani huyo kiongozi hata kama amefanya vibaya. Kazi yako ni kumuombea, kazi yako si kulaani kiongozi. Hata kama ameona kwamba Nyanza, Luo Nyanza ipewe tu wizara moja, si wajibu wako ya kumlaani. Biblia inasema kwamba usilaani kiongozi ya watu wake. Mungu ndiye anateua viongozi. Kwa hivyo wakati ambapo kiongozi anafanya vibaya, kuwa mtu ambaye anamuombea. Usikuwe mtu ambaye ako na haraka na uwepesi ya kumkashifu. Na hii ni kitu ambacho viongozi wale wahusika kwa Biblia walitambua. Ukiangalia Danieli, anajua kwamba huu mfalme ni mpagano, lakini anampea heshima. Angalia mtu kama Paulo. Paulo akiongelesha Agripa, akiongelesha Festus, anaongelesha na heshima. Ukiangalia Yesu alikuwa anaongelesha viongozi kwa heshima. Ukiangalia Eliya anaongelesha viongozi kwa heshima. Mungu anatuambia kwamba tusilaani viongozi ambayo Mungu amewateua. Hivi ndivyo tabia vya kiufalme. Lazima uheshimu kiongozi, lazima uheshimu kiongozi ambaye ako mahali pale. Viongozi, raia wa ufalme wa Mungu, kuna vitu lazima afanye. Ukiangalia raia wa taifa lolote lile, anaheshimu katiba, anatambua kwamba katiba ni kitu cha maana sana. Hakuna taifa itaongozwa bila katiba. Ufalme wa Mungu pia iko na katiba yake. Katiba inatupea mwongozo, katiba inatuelekeza, na katiba ya ufalme wa Mungu ni Biblia. Kuna vitabu kama commentaries, vile ambavyo vimeandikwa na wasomi na wataalamu, lakini kitu cha maana ni Biblia. Wakiandika chochote kile, Biblia ndio inakuja mstari wa kwanza. Unaipea kipaumbele Biblia, maana hii ndio katiba ya ufalme wa Mungu. Wakristo tumekuwa na hii tabia mbaya. Tunapeleka mambo yetu kwa redio. Unapata mtu anapeleka mahusiano yake kwa redio. Yule mtu ambaye anakushauri ni mtu kwanza ukimwangalia, ye ni mtu ambaye wengine hata hawajaoa, wengine familia zao zisambaratika, wengine ni watu ambao wako kwa maisha ambayo haieleweki. Unapeleka mambo yako kwa wale watu. Na Biblia iko na haya mambo yote. Soma Biblia, itakufunza jinsi ya kuishi na mke wako. Mashauri inafaa Wakristo tutoe kwa Biblia. Tuache kupeleka mambo yetu kwa wapagano. Ati unasikia Mkristo ndiye anapiga simu, anasema mambo yake, mambo ya nyumba yake, anasema mambo ingine ya ndani, anatangaza mambo yake kwa redio. Hii si tabia ya raia wa ufalme wa Mungu. Raia wa ufalme wa Mungu analeta mambo yake kwa Biblia. Wakati ambapo Rebeka alikuwa na shida kuzaa, Isaka kupeleka mambo yake kwa dunia, alikimbia kwa Bwana, akamlilia Bwana. Mungu akafungua utumbo ya Rebeka.
Lakini Wakristo wa siku hizi, shida kidogo wanapeleka kwa dunia, shida kidogo wanapeleka kwa wachawi, shida kidogo wanapeleka kwa waganga, shida kidogo wanapeleka kwa redio. Hii si tabia ya raia wa ufalme wa Mungu. Raia wa ufalme wa Mungu analeta kwa Biblia, analeta kwa Biblia, anaambia Bwana, unasema nini kuhusu hii mambo? Unataka niishi namna gani? Hivi ndivyo tabia ya raia wa ufalme wa Mungu. Unaleta vitu vyako kwa Bwana. Kama uko na kitu ambacho kinakusumbua, unaleta kwa ufalme wa Bwana. Unauliza Bwana, unasema nini kuhusu hii maneno? Unasema mambo yapi kuhusu hii maneno? Na Mungu anakupa suluhu. Hakuna siku Mungu atakuachilia bila kukupa suluhu. Tukisoma kitabu cha Wakolosai 2, twende pale 8. Biblia inasema, see it then that no one else enslave you by the means of worthless deceit of human wisdom, which come from the teaching handed down by human beings and from the ruling spirit of the universe, and not from the Christ. Kuna mafunzo ambayo tunayapata ambayo haijatoka kwa Bwana. Ni mafunzo ambayo inatupotosha. Ni mafunzo ambayo itatuelekeza. Wewe wakati ambapo unapeleka mambo yako kwa redio na huyo mtu ambaye unataka kupea suluhu ni mtu ambaye hajakuwa kwa ndoa. Ni ule mtu ambaye alipewa talaka hata ako na shida kuona watoto wake. We Mkristo mzuri unabeba mambo yako unapeleka kwa redio. Huyo jamaa ni mtu ambaye hana ile ufahamu ya Mungu. Atakupa ushauri kulingana na binadamu, lakini ukikuja kwa Bwana, Mungu anakupea suluhu. Ningependa nikuambie kwamba ufalme wa Mungu, wa raia wa ufalme wa Mungu wanapenda ufalme wao. Wanapenda ufalme wao. Ukipata Marekani anajivunia kuwa Marekani. Ukipata Muhindi anajivunia kuwa Muhindi. Ukipata raia wa Nepal anajivunia kuwa wa Nepal. Ukikutana raia wa taifa kama Bangladesh anajivunia kuwa raia wa Bangladesh. Raia wa ufalme wa Mungu ni vyema ujivunie kuwa katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema ukisikilia Mungu haya, Yesu haya, atakusikilia haya mbele ya malaika na mbele ya Mungu. Raia wa ufalme wa Mungu anajivunia wokovu. Wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, jivunie wokovu. Wacha watu wajue kwamba umeokoka. Wacha watu wajue kwamba unatambua Bwana. Wacha watu watambue kwamba wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Lazima tujifurahi, lazima tujivunie ufalme wa Mungu. Maana hiyo ufalme inatawala milele. Haina mwisho. Ni ufalme ambaye iko na manufaa. Ni ufalme ambaye haina hasara. Jivunie ufalme wa Bwana. Furahia wokovu wako. Wacha watu wajue kwamba unafurahia. Ikifika Ijumaa, utajua ni Ijumaa, maana kuna Waislamu wamevalia zile kanzu zao wengi sana, maana wanatambua dini lao. Mabinti wao wanavaa ile abaya ama tunasema buibui. Wanajivunia dini yao. Lakini Mkristo hawezi kutembea na Biblia. Anasikia haya kutembea na Biblia, maana tufurahie ufalme wetu. Ni vyema Wakristo tufurahie wokovu. Ni vyema tujivunie Ukristo. Ni vyema watu wajue kwamba sisi tumeokoka. Hii ndiyo tabia ya raia wa ufalme wa Mungu. Ningependa nikufahamishe kwamba raia wa ufalme anafurahia mkusanyiko ya watu wake. Unapata ukienda katika nchi ya ughaibuni, kuna zile siku wanasherehekea siku zao za kitaifa. Kama Wakenya wakikuwa Qatar, wakiwa Dubai, wakiwa Marekani, wakiwa Uholanzi, wanafurahia, wanaadhimisha hizi siku. Jamhuri Day, Labor Day, Mashujaa Day, wanasherehekea. Na unapata raia wa Kenya wa tabaka lolote wanaenda pale kusanyika, maana wanatambua hii ni sheria, hii ni mkusanyiko ya taifa letu.
Raia wa Wahindi unapata wanafurahia mkusanyiko ya watu wao. Unapata pale ile siku ambayo wanaadhimisha siku zao, wanajaa pale. Nimealikwa, kuna ile nilialikwa pale katika ukumbi ya Vista Oshwal pale Westlands. Unapata pale wamejaa wale viongozi wao, wanasheria pale, wafanyibiashara mashuhuri wako pale, maana wanaheshimu mkusanyiko ya watu wao. Ufalme wa Mungu pia inatufaa tufurahie mkusanyiko ya watu wetu. Yesu alifurahia mkusanyiko ya watu wake. Yesu alifurahia mkusanyiko ya watumishi wa Mungu. Yesu alifurahia mkusanyiko ya waumini. Ilikuwa tabia ya Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Luka 4:16, ningependa tuende pale ndio upate ile taswira kamili. Tuende pale Luka 4. Luka 4:16. Tunagundua kwamba ilikuwa tabia ya Yesu kuenda katika hekalu. Akiamka anaenda hekalu, maana alijua pale ni mkusanyiko ya kukutana na Bwana. Wakati ambapo unaheshimu ushirika ya watakatifu, Mungu anajidhihirisha katika maisha yako. Wakati ambapo unatambua mkusanyiko ya watu wa raia yako, inakuwa vizuri sana. Wewe unasema kwamba mimi ninajitosheleza, hakuna haja ya kufanya haya mambo, hakuna haja ya kufanya vitu ambazo zinastahili. Ningependa nikuambie kwamba ni vyema sana tukue watu ambao tunapenda mkusanyiko ya watu wetu. Wakati ambapo unapenda hiyo mkusanyiko, Mungu anafurahia sana. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17, tunagundua kwamba Paulo alikuwa na tabia ya kuenda kwa hekalu. Ningependa ujue, according to his usual habit, Paul went to the synagogue. According to his usual habit, Paul went to synagogue. Paul went to synagogue. Tunajifunza nini pale? Wakati ambapo tunaenda katika, tunapenda mkusanyiko ya watu wa Mungu, Mungu anapendezwa sana. Daudi alipenda sana katika ufalme kwenda katika ushirika ya wandugu. Daudi alipendezwa sana wakati ambapo alisema kwamba nilifurahia kwenda katika nyumba ya Bwana. Alipendezwa sana. Na hii ndio kitu cha maana sana ambacho ni lazima tujue. Nataka tusome kitabu cha Luka 4:16. Maandiko inasema, and he came to Nazareth where he had been brought up, and as his custom he went to the synagogue. Maneno yale yale ambayo imetumika kwa Paulo ndio inatumika kwa Yesu. Alienda kwa sinagogi. Anapenda mkusanyiko ya watu wa raia yake. Wewe Mkristo, lakini kanisa inakuwa ni unahisi vigumu kwenda kanisa. Nimekusomea kwamba Paulo alikuwa na tabia kwenda sinagogi. Yesu alikuwa na tabia kwenda sinagogi. Na anasema kwamba tumuige jinsi anavyoiga Kristo. Raia wa ufalme anapenda mkusanyiko ya watu wa Mungu. Wakati ambapo unapenda mkusanyiko ya watu wa Mungu, Mungu anafurahia sana. Maandiko inasema kwamba Mungu anafurahia wakati tunaunganika pamoja, ako pamoja nasi. Watu wa raia ya taifa wanapendana. Ukipata Mkenya katika nchi ya ughaibuni anataka kukutana na Mkenya mwenzake, maana lazima tupendane. Bila upendo hauwezi kumpendeza Bwana, maana Mungu mwenyewe ni upendo. Watu wa raia wanapendana. Hivi ndivyo ufalme wa Mungu. Raia wa ufalme wa Mungu wanapendana sana. Ukitazama vita ya Ukraine na Russia, unagundua wale magwiji, wale watu mashuhuri wa raia ya Ukraine, wakati vita ilianza, walikuwa wanasema tunaenda nchi yetu kupigana. Na tunaona pia wale bondia, wacheza kandanda, wanariadha, wale ambao watu walihama kwa hiyo taifa, walirudi na wanashika bunduki, wanapigania nchi yao, maana wanapenda watu wao, wanapenda ufalme. Samahani. Watu wa ufalme wa Mungu wanapenda ufalme, wanapenda watu wa raia ya ufalme yao. Ukiangalia mitume walikuwa wanatuma chakula kwa makanisa mengine, maana walikuwa wamejawa na upendo. Yesu alijawa na samahani. Yesu alijawa na upendo. Ndio maana anataka tukue na upendo. Mungu anataka tukue raia wazuri, raia wa ufalme wake. Mungu anataka tupende ufalme, maana ufalme ndio itatuinua. Wakati ambapo tutaishi vizuri katika ufalme wa Mungu, Mungu atatupea tuzo. Wakati ambapo tutaishi na sheria za Bwana katika ufalme wake, tutaweza kukua watu shupavu. Ningependa nikuambie, ndani ufalme wa Mungu utapata hekima. Ndani ya ufalme wa Mungu utapata hekima, utapata maarifa ndani ya ufalme wa Mungu. Mitume hawakuwa watu ambao wamesoma. Karibu sana ndugu Steve. Mitume hawakuwa watu ambao walisoma, lakini tunagundua kwamba mitume ni watu ambao walikuwa wanaingia katika hekalu, wanaongea, watu wanashindwa na hao watu wanaongea vipi na hawajasoma. Tungesema kwamba ni watu ambao wale wa shamba, lakini unapata walikuwa wanaongea, wasomi wanakaa chini wanajiuliza hao watu wanafanya haya mambo kwa nguvu gani? Yesu alikuwa anahubiri mpaka walimu wenyewe wanakuja kwake. Walimu, mtu kama Nikodemo anakuja kwa Yesu, na huyu alikuwa mwalimu wa sheria, maana kuna hekima pale ambayo haielewi. Ndio maana ningependa leo nikwambie wokovu ina hekima. Wokovu wa Bwana ni hekima. Mungu anakupa hekima wakati ambapo uko katika ufalme wa Bwana. Kitabu cha Wakolosai, ukisoma pale Wakolosai 2:3, hiyo tu 3, maandiko inasema is the key that opens all the hidden treasures of God's wisdom and knowledge. Yesu ndio ufunguo ya hekima. Yesu ndio ufunguo ya maarifa. Hauwezi kusema kwamba mimi nitaweza bila nguvu za Bwana. Yeye ndiye ufunguo. Kwa hivyo wakati ambapo umekubali ufalme, wakati ambapo umekubali ufalme wa Mungu, umekubali hekima ya Bwana. Wakati ambapo umekubali ufalme wa Mungu, umekubali Mungu akupe hekima. Sulemani alikuwa na hekima zaidi kushinda kila mtu, maana ni Mungu alimpa ufunguo. Wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, anakupa ufunguo ya kufanya vitu, anakupa maarifa. Maandiko inasema he opens all the is the key. Yesu ndiyo kifunguo ya zile hazina ambazo zimefichwa za hekima na maarifa ya Mungu. Ndio maana mitume walikuwa wanaongea, watu wanashangaa, watu wametoka wapi? Hao watu wanafanya nini? Yesu alikuwa anaongea, anauliza, si huyu ni kijana wa Yosefu na Maria? Lakini ile hekima, maana watu wa ufalme Mungu anawapea hekima. Ndio nimegundua unaweza kupata mchungaji hajasoma, lakini ako na hekima, anahubiri kwa makongamano kubwa, watu wanabarikiwa, maana ni Bwana anampea hekima, Bwana anampea maarifa. Wakati ambapo katika ufalme wa Bwana Mungu anakupa hekima, Mungu anakupea maarifa ya kufanya biashara, ya kufanya kazi, hata jinsi unafanya mambo yako, Mungu anakupa hekima na Mungu atazidi kubarikiwa. Ningependa tuende moja kwa moja kwa maombi. Tuambie Bwana ni yeye ndiye anaweza mambo yote, ni yeye ndiye anatawala, atuongoze katika hekima yake katika hii ufalme wa Bwana. Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Umetufunza kuishi katika ufalme wako Bwana. Tunaomba Bwana Roho wako azidi kutuongoza, azidi kutuelekeza, azidi kutujaza Bwana, maana maandiko yanasema Zakaria alijazwa na Roho wako Bwana. Siku ya leo Mungu wetu, jaza watu wako Bwana, bariki kazi ya mikono yetu, tuelekeze Bwana, utulinde, utuhifadhi siku zote. Hakuna Mungu kama ipokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asante sana kwa muda wako. Mungu amekuwa mwema. Kama ungependa pengine uko na jambo ungependa kuzungumza pamoja nasi, tutumie ujumbe ama tupigie simu nambari ikiwa 0725102528. Vile vile pia kama uko na nafasi ungependa kututembelea, tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ingia pale, kuna soko pale langoni, ingia chumba nambari ikiwa 245, utabarikiwa sana. Vile vile pia kama ungependa kusimama na hii huduma, nambari ya Mpesa ni 0725102528. Hizi video na vinginevyo viko pale katika YouTube. Enda pale Erick Sublime utazipata, utabarikiwa sana. Mungu akubariki, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Barikiwa.